Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi kwa kukupa taarifa kwa muda muafaka. Asante.
Yes, bana, brothers and sisters, ladies and gentlemen, bana, ni Sunday ya tarehe 9 ya mwezi wa 12 ya mwaka 2018. Yes, uko unatizama Bongo Konki TV na lengo la Bongo Konki TV ni kuhakikisha kwamba na kuupdate kukupa stori zote kali ambazo zina bang na kutrend kwenye social network. Yes, kama ndo unachungulia kwa mara ya kwanza kabisa na bado hujaungana na sisi kwa miongoni kati ya watu ambao wameshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe. So time ndio hapa, fanya kama kubonyeza hilo neno then itatokea alama ya kengele nao pia ibonyeze. Ukishafanya hivyo utakuwa unapata notification kwa kila kitu ambacho sisi tutakuwa tunakiweka ndani ya Bongo Konki TV. Lengo kukuupdate kukupa story zote kali ambazo zina bang na kutrend kwenye social network. Lakini pia ni looks kuwashtua washikaji, kuwashtua wana, kuwashtua raia wote ambao na wish na wao wawe ni miongoni kati ya watu ambao watakuwa wanapata matukio yetu tofauti tofauti ndani ya Bongo Konki TV. Yes, bana, unaona kuna story ambayo inamhusu Dogo Janja kuhusiana na mahusiano yake. Unafahamu since way back alikuwa kwenye mahusiano na mwigizaji maarufu, namzungumzia Irene Uwoya, mpaka kupelekea wakafunga ndoa, unajua zile, yes, wakawa mke na mume. Yes, lakini pia mahusiano yao hayakudumu sana, wakawa wameachana. Tuwezi kufahamu ni sababu zipi ambazo zilipelekea Dogo Janja na Irene Uwoya wakaachana, kwa sababu tulianza kuona kila mtu akawa na deal na business zake, unajua zile. Oh yes, lakini pia story mingi zikawa zinazungumzwa kuhusiana na hayo mahusiano. Sasa story ambayo iko town right now ni kuhusiana na Dogo Janja kurudiana na Irene Uwoya kisirisiri. Yaani ni story ambazo zinazungumzwa, lakini kitu kimeanza kuonekana kupitia page ya Instagram ya Dogo Janja pale ambapo aliposti picha ya yeye mwenyewe akiwa amepiga picha amegeuka nyuma na mwanamke fulani hivi, unajua zile. Yes, wadadisi wa mambo kama vile ambavyo wanajua kabisa tayari wamezoom tintini, alafu wakasema kwamba yule mwanadada ni Irene Uwoya kwa sababu umbo lake kabisa linajidhihirisha wazi ni Irene Uwoya. Lakini kitu ambacho alikiandika Dogo Janja ni kitu ambacho kama kimeacha maswali mengi sana kwa waja na mashabiki wa muziki wa Bongo Flava Dogo Janja na wale ambao wanafuatilia lifestyle ya Dogo Janja. By the way, kama hiyo post na yale maneno ambayo Dogo Janja aliandika, by the way, yameacha komenti nyingi sana na maswali ambayo hawasijue ni kitu gani ambacho Dogo Janja alikimaanisha. Unajua zile, yes, Dogo Janja ambacho alikiandika ni hichi hapa. Labda wewe kwa namna moja ama kwa namna nyingine unaweza kuwa unafahamu Dogo Janja alikuwa anamaanisha nini. Yes, hichi hapa. Yes, bana, Dogo Janja alivyoposti hiyo picha akaisindikiza na maneno yaliyosomeka hivi: HDVDG AIWBAKNABAHVAGAKW. Unajua zile, yes, ni kama maneno ambayo hayaeleweki, lakini hatuwezi kusema sisi hayaeleweki. Yeye mtu aliyekuwa anaandika au Dogo Janja alipokuwa anaandika, by the way, alikuwa anamaanisha nini? Unajua zile, yeah, sisi tusijue sana ni kitu gani ambacho Dogo Janja alikuwa anakimaanisha, lakini itahitajika sasa nguvu ya ziada tuweze kufahamu Dogo Janja alikuwa anamaanisha nini kuandika hivyo. Lakini pia tumeona comment za mastaa tofauti tofauti ambao pia wamekuja kutililisha maoni yao ama kutililisha komenti zao. Yes, kwa mbali kabisa nimeiona komenti ya Billnass. Unafahamu Billnass ni msanii ambaye pia amekuwa na, anaweza kusema kwa namna moja ama kwa namna nyingine amekuwa na utani mwingi sana na Dogo Janja. Unajua zile. Yes, bana, kwa upande wa Billnass, the way ambavyo alikomenti VS gari bovu huvutwa na gari zima, magari mazima hayavutani. Tafadhali komenti hii haihusiani na picha, bado naona chenga chenga. Unajua zile, yes, vile ambavyo Billnass akamaliza kwa staili hii hapo. Na ukumbuke kwamba Billnass na Dogo Janja ni watu ambao ni watani sana, huwa wanapenda kutaniana, na kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa, yes, katika ile tamasha la Tigo Fiesta siku kadhaa ambazo zimepita au miezi ambayo imepita, walipokuwa wanaelekea Arusha, tuliona kabisa Dogo Janja kwenye gari, the way ambavyo alikuwa karibu na Nandy, mahagi kama yote, na stories zikawa zinazungumzwa kwamba anatoka na Nandy, unajua zile story mingi sana. Lakini kwa upande wa Nandy kama unavyofahamu alikuwa anatoka kimapenzi na Billnass, unajua zile. Sasa utani wa Dogo Janja na Billnass tulishauzoea, na hisi na huu ndo ambao umekuja kutokea kwenye comment ambayo amekomenti Billnass kwenye post ambayo ameposti Dogo Janja. Tuachane na Billnass. Yes, lakini pia kwa mbali nikaiona komenti ya mtangazaji maarufu namzungumzia Adam Mchomvu, na alikuja ku komenti kwa kuandika hivi LPVMBCXXCM KBXM. Unajua zile, yes, akawa ameweka Nukta kwa kumaliza hivyo. Yes, lakini pia kwa mbali nikaona komenti ya Zara_my choice akakomenti kwa kuandika VJKA LEMDBZIOFOD. Unajua zile akaweka na emoji fulani hivi, yani si jamaa, sijui anamaanisha nini huyu jamaa. Anyway, lakini yes, kila mtu amecomment venye ambavyo yeye ana wish kucomment, unajua zile yes, na vitu kazi. Lakini pia kwa mbali kabisa nikaona comment ya wisdom_fighter30 akaanza na emoji za kuchekacheka, alafu akaandika VYRTYYYM, alafu akaandika NYGIHGGUNKUYBNUUUGU, akaandika Uwoya. Yes, bana, ni hatari sana the way watu wameamua kucomment, huenda the way ambavyo ameandika Dogo Janja na wao wameamua wapite humo humo ambapo Dogo Janja kapita, unajua zile. Sasa hapo tuone mjanja nani sasa. Yes, ni hatari sana watu kiukweli wametiririsha venye ambavyo wao wanafikiria, lakini kiufupi tu ni kwamba story ambazo zinazungumzwa bwana ni kuhusiana na Dogo Janja sasa kurudiana na Irene Uwoya kisirisiri, yani ni mapenzi fulani hivi ya kisirisiri. Sasa sisi kama Bongo Konki TV tunaendelea kuifuatilia hii story ili tuweze kufahamu kiundani zaidi ni kweli kabisa kwamba Dogo Janja pamoja na Irene Uwoya wamerudiana ama la, ama ile picha ambayo tunaiona na ule mtizamo ambao umekuwa ukifikirika kwamba yule ni Irene Uwoya, je, ni kuna ukweli asilimia ngapi ama ni uongo? Kikubwa tunaendelea kuwa karibu kabisa na Bongo Konki TV. Sisi tutaendelea kukupa update stories zote ambazo zitakuwa zina bang na kutrend kwenye ma social network. Right now, I'm out.